Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhi ridha almarghub, ya'fu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya al-akhlaq, tumeeleza ni mambo gani inaitwa akhlaq, tunapata faida gani katika kuwa na akhlaq, tunapata zawadi gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na akhlaq, na daraja tunazozipata tukiwa na tabia nzuri. Kwa halaka mbili ama tatu zinazokuja tutaeleza uharibifu ulioko wa tabia na kwa nini hizi tabia zimeharibika, kwa nini tabia zetu si nzuri, hunu uchafu umetoka wapi, hunu uharibifu umetoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'anul Karim, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, imedhihiri na imeenea alfasad, uharibifu, fil barri, katika nchi kavu, wal bahri, na baharini, bima kasabat aidi nnas, kwa yale ambayo kwamba sisi wenyewe tumeyatenda. Hunu uharibifu ulioko haujatoka mbinguni, ama hunu uharibifu ulioko hakuna mtu alochukuliwa akatiwa chip kwenye akili yake kuwa hivi kuwa hivi, la. Hunu uharibifu unatokamana na sisi wenyewe, unatokamana na matendo yetu sisi wenyewe, unatokamana na vile sisi wenyewe tunavyoamiliana na wenzetu, inatokamana na akhlaqi zetu namna zilivyoharibika. Leo angalia, kuna janga la LGBTQ lilikuwa limefichika zamani, sasa linadhihiri kwa nguvu, linadhihiri kwa fujo, linadhihiri kwa kampeni. Wanataka haki zao, wanalilia haki zao, wanataka kutambulika. Ni machafu ambayo kwamba yameenea duniani. Yote ni mimi na wewe. Tuloyasababisha haya ni mimi na wewe. Tusilaumu ya kwamba ulimwengu umeharibika, siku hizi mambo mabaya, siku hizi Mombasa imeharibika, siku hizi sijui nini kumeharibika. La, almushkila ana wa anta, matatizo ni mimi na wewe. Ndipo shaira akasema, naibu zamanana wal aibu fina wama lizamanina aibun siwana. Naibu zamanana, mimi na wewe tunazitia illa, tunazitia makosa, tunasema zama zimeharibika, mambo yameharibika, uchafu umeenea, nchi yetu siku hizi si nzuri. La, naibu zamanana wala aibu fina, na aibu iko kati yetu sisi, matatizo yako kati yetu sisi, uovu uko ndani yetu sisi. Kwa hivyo tusilaumu kwamba zama zimeharibika, wakati umeharibika, vitu vimebadilika. La, na aibu zamanana wala aibu fina, aibu iko kati yetu sisi, sisi ndo wakosa. Wama lizamanina aibun siwana, na zama zetu hazina aibu isipokuwa ni sisi. Sisi ndio tumeharibu zama, sisi ndio tumeharibu miji. Utasikia watu wakisema zamani mji kama hunu ni mji wa ilmu, siku hizi mji kama hunu si mji tena wa ilmu. Ni kwa sababu wale wa zamani walishughulika na ilmu, ukawa mji wa ilmu. Hawa wa sasa hawakushughulika na ilmu, mji wao si wa ilmu tena. Zamani utasikia mji kama hunu ulikuwa ni mji ambao kwamba una tabia nzuri, watu walikuwa wana heshima, watu walikuwa wana adabu, watu walikuwa ni watu wema, mawalii walikuwa wengi, watu wa Mungu walikuwa wengi. Lakini mji kama hunu umeharibika, hakuna tena heshima katika miji kama hii. Ni kwa sababu sisi tunaoishi katika miji kama ile tumewacha heshima, tumewacha tamaduni zetu, tumeacha akhlaqi ambazo kwamba tulioachiwa na wema waliotangulia. Tumeshika akhlaqi zetu zingine mbovu, tumeshika tabia zetu zingine mbovu, tumeshika mienendo yetu mingine mibovu. Ndipo leo tunalalamika ya kwamba mambo yameharibika. Kwa hivyo na aibu zamanana wala aibu fina, wama lizamanina aibun siwana. Ndipo leo utaona maradhi yamezidi, kila aina ya maradhi, kwa sababu ya machafu yetu, kwa sababu ya tabia zetu mbovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi ya khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwanza aliyoitaja asema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, haitodhihiri uchafu kwa watu, haitodhihiri zinaa kwa watu, haitodhihiri utovu wa akhlaqi, utovu wa nidhamu kwa watu, hata yu'linu biha, mpaka watu wakawa wanatangaza kama leo vile watu wanavyotangaza. Illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa kutaingiliwa ndani yao at-ta'un, maradhi ya kuambukizana. Wal amradhu allati lam takun fi aslafihim, na maradhi ambayo kwamba watu wa nyuma walikuwa hawana maradhi kama haya. Leo maradhi kama haya yanaitwa civilization diseases. Ni maradhi ambayo kwamba yamekuja na utandawazi ambao kwamba uko leo, yamekuja na uchafu ambao kwamba uko leo, yamekuja na utovu wa nidhamu ambao kwamba uko leo. Kisa na mkasa al-akhlaq. Kisa na mkasa ni utovu wa nidhamu, kuharibika kwa akhlaqi za Waislamu, kuharibika kwa akhlaqi za dunia, kuharibika mienendo ambayo kwamba yamewekwa na wema waliotangulia. Andalus, fi ardhi Andalusin taltadhu naamau. Andalus ya Spain kulikuwa na neema nyingi, kulikuwa na mambo mingi ambayo kwamba ni mambo ambayo kwamba yanasababisha wao wawe ni watu wenye kuendelea. Huku Andalus Waislamu walikuwa wanaongoza kwa miaka na miaka, mamia ya miaka Waislamu walikuwa wanaongoza. Hata ukienda Spain kuna rangi katika baadhi ya majumba, rangi kama ile ina miaka zaidi ya 1000, rangi kama ile haijaharibika. Yote ilifanywa na Waislamu. Lakini wale walipokuja baadaye, walipoleta anasa, walipoleta maasi, walipoanza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhlaqi zao zilivyoanza kubadilika, Andalus ilianguka kwa muda wa masaa 4. Dola ya Kiislamu ikawa ni yenye kuanguka kwa sababu ya utovu wa nidhamu, kwa sababu ya kutokuwa na akhlaqi nzuri, kwa sababu ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imesababisha dola ya Kiislamu kuanguka. Kwa sababu sisi Waislamu tuna principles zetu. Sisi Waislamu tuna mambo yetu ambayo kwamba tumeekewa na Mola wetu. Sisi Waislamu tuna sheria zetu. Sisi Waislamu tuna kitabu chetu. Sisi Waislamu tuna mtume wetu. Sisi Waislamu tuna Mola wetu. Na Mola wetu na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na kitabu chetu Al-Qur'anul Karim zina expectations kutoka kwetu sisi. Kuna mambo ambayo kwamba yanahitajika kutoka kwetu sisi, na katika mambo ambayo kwamba yanahitajika kutoka kwetu sisi ni akhlaqi nzuri, ni tabia nzuri, ni tabia njema. Pindi tutakapoacha mafundisho ya Uislamu ya tabia njema, mafundisho ya Uislamu tukayaweka kando, akhlaqi za Kiislamu tukaziweka kando, mimi na wewe tukatafuta akhlaqi za kimagharibi na mienendo ya kimagharibi na tabia za kimagharibi, leo yatatupata kama yalivyowapata Waislamu nyuma walipoacha akhlaqi zao. Yatatupata kama yaliyowapata waliotutangulia pindi walipoacha amri na akhlaqi za Kiislamu, kama wale ambao kwamba waliambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ketini juu ya hili jabali, musishuke, ikiwa tutashinda, ikiwa tutashindwa, musishuke kwenda kukusanya ghanima. Instructions were specific, instructions were direct. Musishuke tukishinda, musishuke tukishindwa. Lakini baadhi yao walishuka, Waislamu wakazungukwa kwa nyuma, ikawa ni sababu baadhi ya Waislamu kuuawa, kwa sababu wamekataa kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi vile vile tukikataa kufuata amri ambazo kwamba ziko katika Al-Qur'anul Karim na mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayohusiana na akhlaq na yanayohusiana na Uislamu, sisi vile vile tutadhalilika. Ikiwa tutafata mambo yasiyokuwa yetu, vile vile sisi tutadhalilika. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghayna al-'izzata min ghayri al-Islam adhallana Allah. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bil-Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia nguvu, ametupatia ushindi, ametupatia utisho bil-Islam, kwa sababu sisi ni Waislamu. Uislamu ni power, Uislamu ni nguvu, Waislamu ni aziz. Famahma btaghaina al-izzata min ghairi al-islam adhallana Allah. Popote tutakapotafuta izza, tutakapotafuta nguvu ama tutakapotafuta ushindi katika mila na katika akhlaq ambazo kwamba haziko katika Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatudhalilisha kwa sababu hatukufuata mwenendo na akhlaqi za Kiislamu. Kwa hivyo sisi ni watu ambao kwamba ikiwa tunataka kuwa azizi hapa duniani, tunataka kuwa washindi hapa duniani, tuangalie Uislamu unasema nini katika akhlaq. Tuangalie Uislamu unataka nini kutoka kwetu sisi Waislamu katika akhlaq. Na ikiwa tunataka kushindwa, tuangalie wengine wanasema nini katika akhlaq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.